Hii madhabahu. Mungu fungua, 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 fungua. Kuna kitu kimoja, kucha, nywele, nini za huyu mtoto viko wapi? Mpe maiki atuambie, maana naona kuna vitu vimefungwa kwa huyu mtoto, viko wapi na ni vya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Kucha za mtoto pamoja na nywele. Siku anasema siku anayotoka mtoto. Amina. Anayetoka ndani ile, nahisi mnaelewa. Kule nilikokuwepo kidogo wenzetu hawaamini, hawana nguvu ya Mungu bado. Kwa sababu pia nilikopo ukweni nilikuwa sina mamlaka sana, japokuwa mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo siku anamtoa mtoto yule, babangu mkwe alichukua hivyo vitu, alimpikia, walisema wenyewe anampikia dawa, walivilikisha sehemu, wakasema kwamba ni hilizi, nimfunge mtoto mkononi.
Mfunge huyu.
Amina. Ila mimi nilipokea, ila nikasema mimi mwenyewe moyoni siwezi nikamfunga mwanangu mzigo.
Kwani
Ile ilizi yao niliichukua na kurudi nayo kwangu Manyara. Mpaka leo ninayo, nikasema nitakuja nayo madhabahu hii ili iweze kuombewa, ila nilisahau.
ipo nyumbani.
Amina.
Hizo mikataba tunayeyusha kuanzia sasa. Kila aina mikataba yoyote iliyokuwa imefanyika juu ya huyu mtoto, iwe kwenye kitovu, kwenye kucha, kila mahali walipokuwa wamechukua mpaka nywele, nami nayeyusha kokote kule walipokuwa wameweka na maagano yao waliokuwa wametaka kufunga ufahamu wa huyu mtoto, nami naharibu kila aina ngome, na bomoa kila aina ngome, ngome zozote zilizokuwepo, ngome zozote za kipepo, ngome zozote za kichawi zilizokuwepo, zikayeyuke kwa moto, zikayeyuke, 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 kila ngome walizokuwa wameziweka zikayeyuke, ilipokuwa wamemfunga, zikayeyuke, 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 kila mahali walipokuwa wamefunga hizo mikataba, zikavunjike kwa moto, zikapasuke kwa moto, zikayeyuke kwa moto. Kuanzia leo huyu mtoto atoke huko alikokuwa amemweka kwa jina la Yesu. Urudi hapa kwa jina la Yesu. Wewe huwezi kumilikiwa na mikoba wala uchawi wala uganga kwa jina la Yesu. Amina. Shangilia kwa Yesu kwa sababu mtoto hakuna mkataba wowote unaweza kumfuatilia kwa jina la Yesu. Hivyo vitu kavichome. Utachukua yale mafuta ya upako, ukitaka kuvichoma na vinyunyizia kwanza. Tayari kuna magano ambayo yalikuwa yanataka yafanyike kwa mtoto. Unajua kuna watu wanamlisisha mtoto bado mtoto mchanga, alafu kakikua unashangaa katoto kana itikadi fulani, kumbe tayari wao waliweka kwenye madhabahu yao. Hizo ngome zikavunjike kwa jina la Yesu. Hata kama kwako hivyo vitu viliwahi kufanywa, unajua au hujui, au kwa mtoto wako, simama na vunja hayo madhabahu. Simama hapo ulipo, vunja hayo madhabahu sasa hivi, apasue hayo madhabahu sasa hivi. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, najua unanisikia. Nahitaji kila mmoja aliyefungwa kwenye madhabahu, aliyefungwa kwenye madhabahu ya giza, aliyefungwa kwenye madhabahu ya mizimu, kuanzia sasa moto ulipuke hapa alipo. Kama inatoa magano waliokuwa wamekuweka kwenye magano waliokuwa wamekuweka, unachomoka huko, unatoka huko, unatoka huko. Oh, ya. Pa. Unachomoka kwenye hicho chungu, unachomoka kwenye mkoba. Wewe ambaye uliazimia, fumba macho, usitaki kuniangalia mimi. Mimi Roho wa Bwana ameniambia kama una lengo la kutolewa huko, unatolewa sasa hivi. Kuna watu waliwekwa kwenye chupa, kuna watu waliwekwa kwenye mikoba, kuna watu waliwekwa mahali fulani. Naona Mungu wa Mungu anafanya jambo, Mungu anatenda jambo sasa hivi. Toka, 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 toka kwenye huo mkoba, kwenye huo mkoba, kwenye huo mkoba. Baba zote naenda kuyeyusha mikataba zote walizokuwa wamezifunga kwako. Moja, mikataba inayeyuka. Mbili, mikataba.
Moto, yeyuke kwa moto, vunjike kwa moto, vunjike kwa moto, vunjike kwa moto, vunjike kwa moto, pasuka kwa moto, pasuka kwa moto, pasuka kwa moto. Hizo mikataba za kuzimu walizokufungamanisha na bibi yako, walizokufungamanisha na babu yako, zinapasuka kwa moto, zinayeyuka kwa moto, zinavunjika kwa moto, zinaharibika kwa moto, zinayeyuka kwa moto, zinapasuka kwa jina la Yesu. Na ninaachilia moto unayeyusha kabisa, unayeyusha kabisa, unayeyusha kabisa. Yeyuka huo mkataba, yeyuka huo mkataba, huo mkataba uliokuwepo, pasuka kwa jina la Yesu, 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 pasuka kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Yeyuka, pasuka kwa moto, yeyuka kwa moto, yeyuka kwa moto, yeyuka kwa moto. Kila aina mikataba waliokuwa wameiweka, hiyo mikataba waliokuwa wameiweka, hiyo mikataba ya kichawi waliokuwa wameiweka, leo na yeyusha hizo mikataba, hizo mikataba walizokuwa wameziweka hapa, pasuka leo, pasuka leo. Mungu kashafanya. Mpo huru, mpo huru, mpo huru, uko huru, uko huru. Mwambie asante Yesu kwa sababu kwa wewe uliyekuwa umeazimia. Mwambie asante Yesu kwa sababu mikataba zimeisha leo. Mkataba aliokuwa ameufunga leo umeisha. Asante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu kila mkataba wote wewe alinifungamanisha iwe kwa kujua au kutokujua. Nashukuru kwa sababu mikataba yote imekatika. Wao walifunga, mimi sijui, lakini leo nashukuru Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ndo Mungu wa Profeti Amosi, kanitoa huko mliko kwa umeniweka huko kuzimu kwenye hilo shimo. Huwezi ukakaa mtoto wa madhabahu hii, kwa jina la Yesu, amen. Yeyuka kwa jina la Yesu. Wewe uliyebeba sadaka ya shukrani leo, waweza kuja kujiungamanisha na hii nguvu ya leo ya siku ya leo. Uliyekuwa umebeba sadaka ya shukrani, nikimaanisha sadaka ya kawaida, waweza kuchukua nani yako. Wewe ambaye uliandaa shukrani yako, njoo kupitia huyu ambaye tayari kupitia yeye wewe umeweza kutolewa mahali. Njoo hapa, lete shukrani yako hapa, yaani ile shukrani ambayo huwa unaitoa ile, njoo nayo, lete hapa. Wakati wa upako huu huu, ambatana nao, ambatana nao, ambatana nao, ambatana nao. Kupitia wewe, gusa tu madhabahu hivyo hivyo, gusa madhabahu hivyo hivyo, Mungu afanye jambo. Gusa madhabahu kwa mguso, gusa madhabahu kwa mguso, Mungu atende jambo hivi hivi. Haya, tulia hivyo hivyo. Roho wa Mungu pita kwa kila mmoja aliyegusa hii madhabahu, pita kwa kila mmoja aliyegusa hii madhabahu. Roho wa Bwana fanya jambo, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo, tenda. Fungua, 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 fungua. Naona hii madhabahu inaanza kuwaka moto tayari kufungua watu, kufungua watu, kufungua watu, kufungua watu. Angalia maajabu yanayotokea hapa, angalia maajabu yanayotokea hapa, angalia maajabu yanayotokea hapa, kwa sababu Roho wa Mungu nishamruhusu na nishamruhusu. Angalia hicho kinachotokea, kinachotokea hapa, huwezi amini, kwa sababu ni jambo ambalo sio la kawaida. Kwa wewe mwenye macho ya kiroho unaona kinachoendelea hapa kwenye hii madhabahu. Unaona watu wakichomolewa kwenye mashimo, unaona watu wakivunjiwa hizo mikataba zao, unaona watu wakiondolewa pale walipokuwa wamewekwa, unaona Mungu akifanya jambo, unaona Mungu akitenda mambo makubwa ambayo sio ya kawaida. Kwa wewe uliyekataa kujiungamanisha hii, unajua mwenyewe. Haya, wewe endelea kufunguliwa, toka kwenye mashimo, toka kwenye makaburi. Naona madhabahu ikifanya mambo makubwa, naona kuna watu wakichomolewa, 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 wakichomolewa na Oriekeseterebosa papa papa sekerebo shatayabase oriekeseteteteterebosa oriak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 a Roho wa Mungu anafanya jambo kupitia hiyo madhabahu. Mikono yako, hata kama kulikuwa na roho ya chuma ulete, inayeyuka, inayeyuka, inayeyuka. Hiyo roho ya chuma ulete, gusa hiyo madhabahu tu kwa kumaanisha, inayeyuka hiyo roho ya chuma ulete waliokuwa wameiweka hapo. Kwa wewe uliyeona kutoa shukurani kwako unapoteza na kuhurumia na kuhurumia na kuhurumia na kuhurumia na kuhurumia, kwa sababu huelewi neno lolote linalotoka madhabahuni, huelewi chochote kutoka madhabahuni. Mungu, fungua hizo mikono, fungua hizo mikono, fungua hizo mikono, fungua hizo mikataba, fungua hizo mikataba zilizokuwa zimewekwa, hizo mikataba walizokuwa wameziweka, fungua hizo mikataba, fungua hizo mikataba, fungua hizo mikataba, fungua hizo mikataba. Maana wewe Mungu unaketi hapo madhabahuni, unaketi hapo madhabahuni, na wewe ndio unatakiwa kufungua, na wewe ndio unatakiwa kufungua watu mahali hapa. Wewe ndio unatakiwa kufungua watu kwenye madhabahu hii. Fungua, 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 fungua. Hata aliyekuwa amedhulumiwa, aliyekuwa anataka afungue biashara, imeshindikana, imeshindikana. Mungu tenda jambo, tenda jambo sasa hivi, tenda jambo kwenye mikono yake, tenda jambo ninavyoongea, tenda jambo kwa wewe mama mjamzito ambaye pengine wewe ujauzito wako ulikuwa uelewelewe katika ulivyogusa hii madhabahu. Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anatenda, Mungu anafanya, Mungu anatenda. Kuanzia sasa ninavyoongea, wimbi linashuka kwa wale wanaohitaji kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ananiambia kwa sababu hawa wameamua kugusa madhabahu kwa kumaanisha hawajaangalia. Mungu, wape Roho Mtakatifu sasa hivi ninavyoongea. Roho Mtakatifu shuka ndani yao, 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 shuka ndani yao. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu shuka ndani yao, shuka ndani yao, shuka ndani yao, shuka ndani yao, shuka ndani yao. Wakitoka hapa wakae na upako ambao sio wa kawaida, wakitoka wakae na nguvu ambayo sio ya kawaida, wakitoka hapa sio wa kawaida, kama alivyogusa hii madhabahu yenye upako, walivyogusa madhabahu yenye majibu, wakapate majibu juu yao, wakapate majibu dabodabo, wakapate kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana ametenda kwako, amefanya kwako, amefanya kwako. Kwa wewe uliyegusa hii madhabahu pasipo kuangalia, Mungu ametenda jambo kwako. Huwezi kuamini kwamba hivi kila mmoja anayetoka hapa hatatoka wa kawaida, hatatoka wa kawaida, hatatoka wa kawaida. Kila aliyegusa hii madhabahu hatotoka wa kawaida, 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 hatotoka wa kawaida. Kila aliyegusa hii madhabahu hatotoka wa kawaida, hatotoka wa kawaida, hatotoka wa kawaida, hatotoka wa kawaida. Kuanzia sasa katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kufanya mambo makubwa. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Elohim. Nguvu ya Mungu ikatembee na watoto wangu, ikatembee na kila mtoto yeyote aliyekanyaga kwenye madhabahu, ikafanye mambo makubwa juu yao katika jina la Yesu. Amen. Lazima ufike ulipotaka kufika. Jumapili ya leo Mungu akafanya mambo makubwa sana. Jumapili ya leo Mungu akafanya mambo makubwa sana juu ya maisha yako.